Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora jasogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Barojist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumega headline hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya mzee mzima Alikiba bana, CEO kutoka Kings Music pamoja na Cloud Media kutoa jibu ambalo kiukweli limezua gumzo kubwa sana kwa mitandao ya kijamii. Hii ni baada ya kuulizwa swali na moja ya mwandishi wa habari hapa nchini Tanzania kwamba yuko tayari kumaliza beef lake na Diamond Platnumz ambalo lilidumu takriban miaka 10 iliyopita. Kitu ambacho amekijibu mzee mzima Alikiba kiukweli kimeendelea kuzua gumzo kubwa sana kwa mitandao ya kijamii na watu kusema kwamba mziki wetu wa Bongo bana, sidhani kama unaweza kufanikiwa. Hii ni baada ya kauli hii ambayo alijibu bwana mkubwa hapa namzungumzia Alikiba. Lakini baadhi ya mashabiki nao pia wamezungumza kusema kwamba huenda kwa labda kwa hiki ambacho amekijibu Alikiba ndicho ambacho kinafanya mziki wetu uendelee kuwa imara, lakini pia uendelee kufuatiliwa na baadhi ya watu. Kwa hiyo hao mashabiki wengine wameonekana kwamba kama vile wamekataa hivi wale mashabiki ambao wamekuwa wakimuona Alikiba kwa jibu hili ambalo amejibu kama vile hakuwa sahihi vile kwa kile ambacho amekizungumza kuhusiana na mzee mzima Diamond. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kikitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Labda tu nikusogezee mpenzi mfuatiliaji wangu wa Bio Media kile ambacho amekijibu mzee mzima Alikiba kwenye interview ambayo amefanya na moja kituo cha habari ambacho Tanzania baada ya kuulizwa hilo swali ya kwamba yuko tayari kumaliza tofauti zake yeye na mzee mzima Diamond Platnumz CEO wa Wasafi. Jibu la mzee mzima Alikiba ni kwamba hayuko tayari kumaliza tofauti na Diamond, lakini kama Diamond yuko tayari kumaliza tofauti na yeye, basi yeye atakuwa tayari. Ni kitu ambacho kiukweli kimewachanganya watu wengi sana. Labda nikurudie tena hiki ambacho amekijibu mzee mzima Alikiba. Amesema ya kwamba hayuko tayari kumaliza bifu na mzee mzima Diamond, lakini kama Diamond atakuwa tayari kumaliza bifu na yeye Alikiba, basi yeye atakuwa tayari. Ni kitu ambacho kiukweli kimewashangaza watu wengi sana. Kwa nini Alikiba ameamua kujibu kitu cha namna hiyo? Kwa maana kwamba kama vile yuko tayari alafu kama vile hayuko tayari. Kwa nini Alikiba amejibu jibu la namna hiyo? Baadhi ya mashabiki wamezungumza kusema kwamba huenda kwa labda mzee mzima Alikiba labda analinda status ya muziki wake, lakini pia analinda status ya media yake, na ndio maana ameamua kuzungumza kitu cha namna hiyo, kwa sababu yeye ni CEO, lakini pia yeye ni miongoni mwa watu ambao wanafuatiliwa sana sana, kwa maana kwamba ni wasanii ambao wana profile kubwa sana hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo angekubali tu kirahisi kwamba yuko tayari kumaliza tofauti na mzee mzima Diamond, ikionekana kwamba kama vile anajishusha hivi kwa mzee mzima Diamond, na hata wale ambao wamekuwa wakimfuatilia mzee mzima Alikiba pia nao pia wangeweza kupoteza labda ile ladha ya kumfuatilia mzee mzima Alikiba. Ndio maana Alikiba aliamua kujibu jibu la namna hiyo, kwa maana kwamba imeonekana kwamba kama vile yuko tayari, lakini pia kama vile yuko tayari kwa hiki ambacho kinaelezwa kwenye mitandao ya kijamii. Kumbuka kwamba bifu la mzee mzima Alikiba na ndugu yetu Diamond Platnumz bana limeanza muda mrefu sana, tokea mzee mzima Diamond anajitafuta kwenye muziki mpaka hivi sasa amejipata, naye pia Alikiba tokea kipindi hicho ambacho ana jina, kwa maana kwamba Alikiba ndo alianza kuwa msanii ambaye anafuatiliwa sana, lakini bwana mkubwa Diamond alikuja nyuma. Lakini kwa hivi sasa ukijaribu kubalance mzani unaonekana kwamba kama mzani wao una balance, kwa maana kwamba wote wamekuwa na profile kubwa sana hivi sasa kwenye media. Lakini pia tumeona siku ya juzi hapa mzee mzima Alikiba alifungua media yake kujulikana kwa jina la Crown Media, lengo na nia kuendelea kujipa ule ukubwa ambao alikuwa nao, kwa sababu Diamond alifungua media yake kujulikana kwa jina la Wasafi Media kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo ilionekana kwamba Alikiba kama vile baadhi ya mashabiki wakimtaka naye pia afungue media, kwa sababu wamekuwa wakiteseka sana. Kila kazi ambazo kwa akizipeleka kwa mzee mzima Diamond imeonekana kwamba kama vile radio yake ya kifamilia hivi, media yake ya kifamilia, kwa maana kwamba inakuwa ikipokea kazi za wasanii kwa majina, inakuwa ikipokea interview kwa majina. Kwa hiyo Alikiba aliona kwamba awasaidie wale ambao wamekuwa wakiteseka na kufungua media yake inajulikana kwa jina la Crown Media, na media ambayo kiukweli imekuja viral sana kwa mtandao wa kijamii, kila mtu akiifuatilia na kusema kwamba ni media ambayo imekuja kukomboa, kwa maana kwamba ni mkombozi wa wanyonge. Sasa kitendo hicho huenda kwa labda Diamond pia kama vile hakukipenda vile, ndio maana alikuwa akitumia nguvu kubwa sana kutaka kuishusha hii media, kwa maana kwamba alikuwa akitumia watu mbalimbali kama mzee mzima Baba Levo katika zima la kumchafua bwana mkubwa Alikiba ili aweze kushuka kwenye media yake. Lakini pia amekuwa akiwatumia watu wengi tu kumzungumzia vibaya mzee mzima Alikiba, kuonekana kwamba hii media sio yake, sababu Alikiba hana pesa za kuweza kumiliki media, na watu kufikia hatua kusema kwamba ni media mzee mzima Salim Kikeke bana, kitu ambacho kweli kilikuwa kikitrend sana kwa mtandao wa kijamii. Nimekusogezea hayo ili uone kwamba kumekuwa kuna vuta ni kuvute sana kwa mtandao wa kijamii, ndio maana Alikiba aliamua kujibu jibu la namna hiyo ili isionekane kwamba mashabiki zake kama vile wamuone mnyonge hivi, ndio maana aliamua kusema kwamba kama Diamond atakuwa tayari kumaliza bifu na Alikiba, yeye ndo atakuwa tayari, lakini sio yeye kumaliza bifu na mzee mzima Diamond. Ni kitu ambacho kiukweli kinaendelea kutrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Lakini baadhi ya mashabiki wamezungumza kusema kwamba wasanii wetu wa Tanzania bana, ifike wakati wafuate mfano wa kuiga kwa wasanii kutoka Nigeria, kwa sababu Tuliona kipindi fulani hivi mzee mzima Davido alikuwa na bifu la muda mrefu sana na mzee mzima Wizkid, lakini tukaja kuona walimaliza tofauti zao na maisha yaliendelea, na mpaka hivi sasa wapo katika swala zima la kupika ngoma ya pamoja, kuona kwamba Davido anaimba na mzee mzima Wizkid, kitu ambacho kiukweli watu hawakukitegemea kwa muda mrefu sana. Lakini pia kuna baadhi ya wasanii wengi sana kutoka Nigeria ikiwemo bwana mkubwa Burna Boy, naye pia amemaliza tofauti na wasanii wote ambao aligombana nao. Kwa hiyo wanatamani mashabiki hapa Bongo wasanii wao nao pia wamalize tofauti zao, na ndio maana wamekuwa kila siku wakimchokonoa Alikiba, lakini pia wakimchokonoa Diamond Platnumz kutengeneza mazingira ya kumaliza tofauti zao. Lakini waliwini kwa mzee mzima Diamond na bwana mkubwa Harmonize, japokuwa baada ya kuwakutanisha alafu baadaye wakaja tena kurudia bifu lao, kwa sababu watu wengi wanaamini kwamba wasanii wetu wa Bongo muziki wao wanauendesha kwa mabifu ili waweze kutrend kwa mitandao ya kijamii, lazima awe na bifu na msanii fulani. Kwa hiyo haya mabifu ndio yanafanya wanaweza kufuatiliwa kwa mitandao ya kijamii. Kwa hiyo kumaliza haya mabifu ni kitu kigumu sana kwa upande wa Tanzania. Kwa hiyo baadhi ya mashabiki wamesema kwamba tuache tu hivi hivi na mabifu yao, sisi tuendelee kufuatilia muziki mzuri. Kwa hiyo mashabiki wa Alikiba wamesema kwamba endapo kama Diamond atatoa muziki mzuri wataufuatilia, lakini mashabiki wa Diamond pia nao kama Alikiba atatoa muziki mzuri nao pia wataufuatilia. Lakini kwa bifu la Diamond na Alikiba kulimaliza ni kitu kigumu sana, kwa sababu hawa watu bwana tayari wameshamaliza tofauti zao wao kwa wao, lakini kwa zima la haya mabifu bwana yanawatengenezea kipato, ndio maana ni ngumu sana kumaliza tofauti zao, kwa sababu endapo kama watamaliza tofauti zao basi hata hichi kipato ambacho kimekuwa kikiingia kupitia mabifu yao huenda kika drop, na ndio maana wanaendeleza mabifu yao kwenye mitandao ya kijamii. Lakini huenda ikawa labda chini ya kapeti bana huwa wanapatana na wanacheka tu vizuri, lakini wakija kwa mitandao ya kijamii wana mabifu, lengo na nia kutengeneza attention ili waweze kuendelea kujipatia kipato, kwa sababu hakuna mtu ambaye anatosheka kwa kipato bwana. Ndio maana kila siku watu huwa wanatafuta kipato ili kiweze kuwa kingi zaidi, waweze kujimudu kwenye maisha yao na familia zao kwa ujumla bana. Kwa hiyo bifu la Diamond na Alikiba kulimaliza ni ngumu sana, ndio maana Alikiba aliamua kujibu jibu la namna hiyo kusema kwamba kama Diamond atakuwa tayari kumaliza bifu na yeye, yeye yuko tayari, lakini yeye kumaliza bifu na Diamond ni ngumu sana, kitu ambacho kiukweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii baada ya mzee mzima Alikiba kujibu hilo jibu kwa jibu wa mashabiki ambao wamekuwa wakitamani kuona yeye akimaliza tofauti zake na mzee mzima Diamond, na kusema kwamba hatoweza kukubali wala hatoweza kulijibu tena hili swali endapo kama ataulizwa na mwandishi wa habari yoyote yule. Ni kitu ambacho kiukweli kinaendelea kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Unadhani kwamba hiki ambacho anakijibu mzee mzima Alikiba, wewe mpenzi Fadobo Media unatamani Alikiba na mzee mzima Diamond wamalize tofauti zao na waimbe nyimbo moja, unahisi kwamba itakuwa ni nyimbo aina gani? Hebu drop ya comment hapo chini kama naamini kwamba ndugu yetu Alikiba na mzee mzima Diamond watamaliza tofauti zao siku moja, kama mzee mzima Cristiano Ronaldo na mzee mzima Lionel Messi kumaliza tofauti zao hivi sasa baada ya career yao ya mpira kuanza kumalizika. Na pia unaamini kwamba kuna siku career ya mzee mzima Diamond ya muziki itaanza kudrop na career ya mzee mzima Alikiba ya muziki itadrop, wataungana kwa pamoja kama Ronaldo na Messi? Hem, drop ya comment hapo chini kama nilivyokuambia hapo, tutapita next video. Hope enjoy tufikia. Fahamu kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo wa update nyingine kali ambazo kuna trend hapa Bio Media, ambacho naomba tu ni kuendelea kusalia nasi bwana kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza turn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. This is the voice of Biologist Andrew, the most experienced reporter from Bio Media. Back nasi for more updates.